Hali gani mtazamaji wa ASAM Online TV, leo tumetembelea katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA katika kada ya habari Kilimani, ambapo kumetembelewa na ugeni kutoka katika jeshi la polisi likiongozwa na Inspector Sadiki, ambao wamekuja kwa ajili ya ule mwendelezo wao wa kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na mambo ya kimtandao. Na hapa twende tukawasikilize baadhi ya wanafunzi ambao wataeleza ni namna gani wamefaidika na elimu hiyo, lakini pia mainspekta hawa wa polisi ni lengo gani haswa ambalo wameliandaa kwa katika kutoa elimu hii, lakini ni faida gani na ni changamoto gani ambazo wanapitia katika kufikisha elimu hii ya kimtandao. Ungana nami hadi tamati. Mtangazaji wako ni mimi Rehema Shaibu, lakini nyuma kamera ni Hanifa Abdi.
Kumeibuka tabia ya hasa wasichana kuweza kurubuniwa na wao kujirubuni na kuingia katika changamoto. Aidha inafikia kipindi mpaka wanajiua, wengine wanafukuzwa kazi na vitu kama hivyo. Kujipiga picha ya utupu, kujirekodi rekodi vile vikripu vya wanaita hashua watoto wa kike vile vikripu vya kuhashua hashua, unajihashua, si ndio? Umevaa tu chupi sijui kisidiria, unapiga piga picha alafu unamtumia boyfriend. Nafahamika vizuri eh? Na hata wale wengine ambao wapo kwenye ndoa, unakuta mimi mfano Sadiki nina mke, si ndio eh? Niko abroad, nimesafiri, alafu namwambia mke wangu, nimekumisi sana bwana, sijui ni nini. Yule anaona mume wangu kanimisi. Siku hizi simu bwana una zinategwa zile. Inategwa kwenye kitanda kule, mtu anavua nguo, si ndio? Anaanza kucheza cheza, anafanya nini, anajirekodi na vitu kama hivyo. Tumeshuhudia na nyinyi naamini mnafahamu kwamba kuna watu wamejiua, kuna watu wamefukuzwa kazi, kuna watu hadhi yao na heshima imeshuka katika jamii kwa sababu ya hivyo vikripu. Kwa mujibu wa sheria, kupiga picha sio kosa. Maana mimi lazima huwa napenda kuwa mkweli eh? Kupiga picha mwenyewe sio kosa eh? Wewe ukapiga picha ukawa nazo sio kosa. Kosa linaanza pale ambapo wewe unatuma ile picha ya utupu au picha ya ngono au picha chafu kwa mtu mwingine. Na hii sheria kusema kwamba ukituma kwa mwenza ndio halali. Kile kitendo cha wewe kutuma picha ya utupu au picha chafu au video kwa mtu mwingine ndio kosa linaanzia hapo. Sawa sawa eh? Na mimi ambaye napokea ile picha na kuweza kuisambaza, mimi pia nakuwa ni nani? Ni mkosa. Si kama tunafahamiana vizuri eh? Mara nyingi wasichana wengi sasa hivi mnajidhalilisha. Sawa sawa eh? Kitendo cha wewe kutuma picha chafu, kitendo cha wewe kutuma picha ya utupu, picha au vile video vya ngono, si tu kwamba unafanya kosa kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini unajidhalilisha na unapelekea baadaye uje useme kwamba wewe una gundu uolewi. Naeleweka vizuri eh? Kosa ambalo unaweza kulifanya leo hii linakwenda kugharimu maisha yako.
Lengo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaojifunza masuala ya utangazaji wajue makosa ya kimitandao ni yapi na ni kwa namna gani wanaweza kuyaepuka hayo makosa ya kimtandao. Faida tunazozipata ni kuhakikisha kwamba wale tunaowaendea wanapata elimu na kujua ni njia zipi wanaweza wakafaidika na wanaweza wakaenenda vizuri ili kujua ni hatua gani wanazipitia ili wao kupata haki zao za msingi. Kwa hakika imesaidia pakubwa, kwa sababu hawa ndio waandishi wa habari wa baadaye na hawa watawafikishia vijana wenzao huko mtaani, hivyo imesaidia pakubwa sana. Changamoto ni utayari wa watu kupokea elimu, wanakuwa watu wenyewe wanakuwa hawajitokezi kwa wingi. Tukienda kutoa elimu watu wenyewe wanakuwa hawajitokezi kwa wingi, hivyo hiyo ni changamoto yetu kubwa sana tunayokutana nayo. Vijana wawe wasikivu na pale watakaposikia tunatoa elimu basi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hii elimu itaweza kuwalinda wao na ina manufaa kwao na kwa watu wote kwa ujumla.
Naitwa Munira Said Nasor, mwanafunzi wa SUZA Kilimani, uandishi wa habari certificate. Kuhusu leo, alhamdulillah, tunamshukuru Inspekta kaja na vitu vigeni ambavyo binafsi tulikuwa hatuvijui, tulikuwa hatujui kama kuna udhalilishaji wa mtoto pia, kwamba Una haki zake pia na hukumu zake, lakini leo tumejifunza mengi. Tumejua kwamba kutuma baadhi ya picha mitandaoni ambazo ni za utupu au zisizo na maadili kwamba pia zina hukumu zake na pia zinachukuliwa sheria. Kusema kwamba mtu wa karibu anapitia hatuna, lakini ni story ambazo ziko mitaani kwa sababu sio jambo geni. Watu wengi sana wanapitia hizo changamoto. Unakuta mtu anatuma picha yake mtandaoni, maybe hakusudii kutuma mtandaoni, lakini labda anamtumia boyfriend wake, mnajua anamtumia boyfriend wake, the end of the day inakuja kuwa na hitilafu fulani, zikiachiwa zikifika mtandaoni, siku ya siku zinatokea athari kama vile kujiua, mfano mtu kuwa na mawazo tena yasiokuwa na maana, yani kiasi ya kwamba akachukua maamuzi mabaya. Ni hivyo.
Okay.
Ni ushauri wangu kwa vijana wenzangu, yani hiyo tabia tuiache, kwa sababu asikwambie mtu kufanya kitu chochote ambacho, kwa sababu ukifanya hicho kitu sasa hivi athari yake huioni, lakini athari yake inakuja kuwa kubwa mbeleni. Unavunja maadili yako, unajipotezea heshima. Yani tuachane nalo, sio jambo zuri kiukweli, itatuharibia CV.
Kwa majina naitwa Ahmad Rashid Hamisi, ni mwanafunzi wa chuo cha habari first year course ya program ya certificate. Kwanza niweze kushukuru kwamba kwa siku ya leo kuweza kupata wageni kwa kuweza kuja kupeana mawili matatu. Kwa leo hapa nadhani tumejifunza mambo mengi sana, wageni wametuletea. In short hatutarajia kupata vitu vingi, ila kwa siku ya leo tumeweza kujifunza vitu vingi ambavyo sisi wenyewe kama sisi wanafunzi hatuvijui in short, na vijana kwa ujumla. Kwa upande wangu mimi au na kwa upande wenzangu, yale tulilofundishwa leo yana faida kwa upande mkubwa sana, kwa sababu sisi kama sisi wanafunzi tumepata kujifunza kwamba in short issue pengine za kujirekodi picha mtu alafu akatuma mitandaoni inakuwa si kitu kizuri, kama tulivyokushaelekezwa awali humo ndani kama mtoto wa kike sana, kwa sababu ili swala zima linahusu sana watoto wa kike, kwamba kama Mr. alivyokusha alitupa mfano mzuri kwamba mtu akitumiwa pengine mtu bwana wake labda, yani nazungumzia watu ambao wapo kwenye mahusiano, kwa mfano watu ambao wapo kwenye mahusiano, mtu akitumiwa bwana akitumiwa message na bwana wake, labda bwana mami nimekumisi kitu kama hiko, Mr. Sadiki kashatuelekeza kwamba bwana mwambie anitumie nauli, mtumie nauli iweze kuja ili kuweza kuepukana na hiyo disturbance ya kuvujishana mitandaoni kitu kama hiyo. Kwa upande wangu mimi naahidi kwamba tutatekeleza in short, na nitawashauri vijana wenzangu kwa ujumla, mshafahamu kama hili suala sio zuri kwa upande wangu tuweze kuachana nalo.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, kama nilivyokuambia hapo awali, na natumai umejionea vyema kabisa yale yote ambayo yameendelea kujiri hapa, ikiwa Inspector Sadiki, lakini pia baadhi ya wanafunzi wameelezea kile ambacho wamejifunza ambacho kimeendelea kuwasilishwa hapa katika holi la Kilimani, chuo cha SUZA, ikiwa ni katika kada ya habari. Nikiripoti kutoka ASAM, mimi ni mtangazaji wako Rehema Shaibu.